Niguse Tena sehemu ya 33. Wafuatiliaji wa simulizi hizi, naombeni msubscribe chaneli yangu ya YouTube. Tafadhali naombeni sana. Ilipoishia, naomba bana. Nilikataa ila kumridhisha nikafanya hivyo, akawa anatoa miguno ya raha huku anapapasa koni yangu kiufundi sana. Pamoja na juhudi zote hizo bado mnara uligoma kusachi netweki. Mawazo yangu yalikuwa hospitalini kwa Julie. Sijui aliwaza nini akanipiga kibao cha uso. Endelea. Nilishangaa kwa kitendo alichonifanyia, hamu ya tendo ikakataa kabisa. Unanipiga mimi? Umeniona mimi mtumishi wako wa ngono? Jackie alinyamaza kama mtu aliyepigwa na shoti. Kiukweli aliniuzi sana, maneno mengi alinitoka. Baada ya kichambo cha muda mrefu, Jackie alivaa nguo zake na kuondoka. Siku zilipita, sio mimi wala Jackie alomtafuta mwenzake. Upande wa Julie hakukuwa na nafuu hata kidogo. Siku moja Jumatatu nienda kumuona Julie, ila njiani lilisimama gari moja aina ya Noah ili kwa nyeusi. Ilisimama mbele yangu, kisha jamaa moja alienda ewani akashuka moja kwa moja akaja nilipo. Wewe ndio Abasi? Aliniuliza huku amenikazia jicho. Ndiyo mimi braza, kweli unafaa. Aliongea ayo kisha akasepa. Uoga ulinizidi huku maswali mengi nilijiuliza, ni nani? Amenijuaje? Niliwaza maswali mengi bila majibu. Safari ya kwenda hospitali iliendelea japo nilikuwa mvivu sana. Nilifika hospitali ila Judy alikuwa kwanza kuwepo pale huku akitia huruma kwa majonzi ya pacha wake. Dokta alivoniona aliniita na kunambia, kijana, inaoneka huyu binti ya matatizo makubwa sana na akiachwa hivi hivi tunampoteza. Embu jaribu upande wa pili. Upande wa pili ndo nini dokta? Sikuelewa alimaanisha nini. Hii ni kutokana na kutokuwa na ufahamu na mambo ya kiganga, ila nilijua kuwa kujaribu upande wa pili ni kwenda kwa mganga baada ya dokta kuniambia maana yake. Niliona ni wazo zuri, maana hata Amina baada ya kwenda kwa babu yake mganga alipo kilichonijia kichwani. Mganga yule yule alimtibu Amina, ndio nimpeleka Julie huenda ataupona. Swala hilo nilimwambia Judy ila alikataa kata kata pacha ake asipelekwe kwa mganga. Licha ya kukataa ila wazo hilo alikutoka akilini mwangu. Niliwaza safari ya kwenda Sumbawanga ila ela sikuwa nayo, hivyo wazo kumtafuta Jackie ili nipate pesa lilinijia. Sikuwa na namna na nilikuwa tayari kufa ila Julie apone. Itaendelea.